Na Wakristo kutoka kaunti ya Kajiado wamejumuika siku ya leo kwa hafla ya kipekee ya kusherehekea siku ya taifa, siku takatifu ya Kiislamu ya Eid ul Adha. Wanawake na wanaume kutoka dini hizo mbili wamehamasisha Wakenya waishi kwa umoja na amani. Mwasike na taarifa hiyo kwa kina.
Shamra shamra zilisheheni katika shule ya msingi ya Manar ambapo Waislamu na Wakristo kutoka kaunti ya Kajiado walijumuika kusherehekea siku takatifu ya Eld Ul Adh. Hafla hii iliongozwa na Sheikh Kibwana Ramadhan ambaye alihamasisha Wakenya wawe na roho mkunjufu wa kusaidiana wakati wote.
Leo tunakutana hapa na tunasherehekea katika ibada mnapoiona hapo nyuma ya kuchinja, na hii ni kama alivyofanya Mtume Ibrahim kwa mwanawe. Kwa hivyo sisi tunakuwa ni wenye kuiga, na siku hii ni siku ya furaha. Tunataka tulete furaha kwa maskini, tulete furaha kwa watu wazima na wasiojiweza katika siku kama hii.
Familia 10 maskini zilitunukiwa zawadi ya nyama ya mbuzi na kondoo waliochinjwa katika sherehe hiyo. Familia hizo maskini zilibubujikwa na furaha isiyokuwa na kifani na zikawapa shukurani wafadhili hao waliowatunuku zawadi zile.
Nashukuru kwa siku ya leo, ni siku yetu ya Eid na tunajumuika na Waislamu kwa Wakristo. Tunamshukuru mwenye hiyo UK ndio wenye umetutolea hii nyama. Tumekaa bila kula nyama kulingana na hali hii ya maisha kwa saizi vile imekuwa ngumu. Mungu awazidishie, awape umri, awapatie zaidi waweze kutuletea kila wakati na kila mwaka.
Tunafurahia sana sana venye tumekuja hapa shule ya watoto ambaye ni Manar. Tumepata nyama, tunafurahia manake kulingana na uchumi nyama si rahisi kupatikana. Maanake kila kitu imepanda, hata kilo ya nyama yenyewe imepungua. Tunashukuru sana.
Kweli ilikuwa siku ya kifani. Wairimu Wasike, Look Up TV.